Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Na siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana usajili ambao umeshakamilika ndani ya kikosi cha Simba unaokaribia kukamilika, lakini pia wachezaji wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Bila kusahau nitakwenda kukujuza makocha wote ambao wanahusishwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia wachezaji wote ambao wanakwenda kuachwa, ambao wameshaachwa na kikosi cha Simba kwa ajili ya kufanya usafi, kwa ajili ya kuifanya Simba mpya kuelekea msimu mpya, wakiwa na malengo ya kwamba kurejesha heshima katika ligi ya ndani, yani kurejesha NBC Premier League pamoja na kombe la FA, lakini pia makombe yote ambayo Simba atashiriki yanayohusisha ngazi ya nyumbani, lakini pia kufanya vizuri kimataifa. Na msimu ujao wa 24-25 kikosi cha Simba kikipata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huko hawahitaji kufika tena katika hatua ya robo finali, wanahitaji kufika katika hatua ya finali au nusu finali ili kurejesha furaha, heshima na ubabe wa mnyama Simba katika soka lake la Afrika. Na hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo nakwenda kukujuza kuhusu usajili ndani ya kikosi cha Simba siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa, yaani zinazohusu wachezaji pamoja na timu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, lakini habari za michezo kimataifa utazipata zote hapa hapa. Na tukianza na makocha wote ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25, majina makubwa yanayotajwa ni majina matatu, na jina la kwanza Fadlu Davids anatajwa kuchukua viatu vya Abdelhak Benchikha akiwa ni raia wa Afrika ya Kusini, mzaliwa wa Mei 21, 1981, ana umri wa miaka 48, akiwa ni kocha msaidizi katika kikosi cha Raja Casablanca, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa 4, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja. Amefundisha vilabu mbalimbali pale nchini South Africa kama Maritzburg United ambayo alishawahi kuichezea katika kari yake ya soka, lakini pia kuwa kocha. Baadaye akajiunga na Orlando Pirates kama assistant manager, lakini 2021-22 kama meneja ndani ya kikosi hicho hicho cha Orlando Pirates. Akajiunga na klabu ya Loco Moscow kama assistant manager, lakini pia akajiunga na Raja Casablanca Juni 1, 2023 kama assistant manager. Klabu ya Simba wanavutiwa na wanaona kocha huyu anaweza kwenda kuwapa kitu kikubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba Sport. Moja kwa moja tukaanze kujuzana wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Simba mpaka sasa. Yupo Steven Mukwala, yeye ni striker raia wa Uganda akitokea katika klabu ya Asante Kotoko. Lakini pia yupo Joshua Mutale, yeye ni winga ya kushoto, winga ya kulia na anacheza namba 10 akitokea klabu ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Lakini pia Ahoua, yeye kama mrisi kabisa wa Clatous Chota Chama akitokea klabu ya Stella Club Abidjan ya pale nchini Ivory Coast, akicheza nafasi tatu tofauti kama Clatous Chota Chama, winga ya kushoto, winga ya kulia na kama namba 10, yani kiungo mshambuliaji. Wachezaji wote hawa wameshasajiliwa na kikosi cha Simba, akiongezwa na Lame Kilawi akitokea Coastal Union kuelekea msimu wa 23-24. Na wachezaji wengine ambao wanakaribiwa kusajiliwa katika eneo la kiungo yupo Mohamed Damaro Camara ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 1 mwaka 2002, raia wa Guinea, akicheza kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akicheza vilabu viwili tu katika historia ya maisha yake ya soka, Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club. Na kiungo mwingine ni Deborah Fernandez, yeye ni mzaliwa wa Februari 17 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, lakini ana asili ya Angola, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mkabaji, kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, akicheza vilabu mbalimbali kama Ferrovia Huambo ya pale nchini Angola, lakini pia Aka Liboto ya nchini Angola pamoja na Mutondo Stars ya pale pale nchini Zambia. Na kiungo mwingine katika eneo hilo ni Feisal Feitoto, mzaliwa wa Januari 11, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa Tanzania, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji, akipita vilabu vya JKU Sports Club, Young Africans, Azam FC na atatoka huko Azam na kujiunga na kikosi cha Simba. Na ishu ya Feisal imekuwa kubwa kidogo kwa sababu Feisal, klabu ya Azam walisaini mkataba wenye kipengele cha kupewa Yanga bilioni 1 endapo Feisal atauzwa moja kwa moja kutoka Azam na kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa hiyo hili dili Yanga waliliwekea ugumu mkubwa sana wa Feisal kujiunga na kikosi cha Simba, lakini Simba wanakwambia hakuna kitu kinashindikana, kila kitu kinawezekana ndani ya mnyama wa Simba. Na mchezaji mwingine ni Yusufu Kagoma ambaye yeye amegoma kujiunga na kikosi cha Yanga na yupo tayari kujiunga na kikosi cha Simba baada ya kukataa ofa ambazo klabu ya Yanga walimpa na kukubali deal pamoja na ofa ambazo kikosi cha Simba wamempa. Yeye ni mzaliwa wa Aprili 3, 1996, ana umri wa miaka 28, raia wa Tanzania, akicheza nafasi ya kiungo mkabaji, akicheza Geita Gold Sports Club, Singida Fountain Gate. Lakini pia mchezaji mwingine huyo ni Milton Karisa, raia wa Uganda, mzaliwa Juli 27, 1995, ana umri wa miaka 28, akicheza nafasi tatu tofauti pale mbele, winga ya kulia, winga ya kushoto, lakini pia kama namba 10. Ana thamani zaidi ya bilioni 1, zaidi euro 300,000 na zaidi. Huyo ndiye Milton Karisa. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Kelvin Kapumbu, raia wa Zambia, mzaliwa wa Aprili 6, 1996, ana umri wa miaka 28, akitokea katika klabu ya Zesco United, akicheza nafasi ya kiungo mkabaji. Amecheza vilabu kama Zanaco Football Club, Lumwana pamoja na Zesco Sports Club, zote za pale pale nchini Zambia. Na mchezaji mwingine katika eneo la kiungo huyu ni Augustine Okejepha, raia wa Nigeria, mzaliwa Aprili 13, 2004, akicheza kiungo mkabaji. Akicheza vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka, akicheza Rivers United ambako yuko mpaka sasa, pamoja na Warri Wolves Football Club, zote za pale pale nchini Nigeria. Na kiungo wa mwisho huyu ni Pedro Miguel, raia wa Angola anayekipiga katika klabu ya Petro Atletico de Luanda, mzaliwa wa Disemba 2, 1996, ana umri wa miaka 27, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo wa kati, kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji. Yeye pia amepita vilabu vya Portela Football Club, Progresso pamoja na Petro Atletico de Luanda. Lakini pia tukitoka eneo la viungo tuingie katika eneo la washambuliaji. Na washambuliaji wanaotajwa kujiunga na kikosi cha Simba yupo Ayubu Ruben Lyanga ambaye ameshamaliza mkataba wake na kikosi cha Azam FC. Yeye ni mzaliwa wa Machi 23, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa Tanzania, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga wa kushoto, winga wa kulia, lakini pia kama mshambuliaji na wa mwisho. Lakini pia amepita vilabu vya Zanaco Football Club, Coastal Union pamoja na Azam Football Club. Na mshambuliaji mwingine ni Derrick Foju, raia wa Ghana, anayekipiga katika klabu ya Medeama, mzaliwa wa Juni 21 mwaka 2002, ana umri wa miaka 21, akicheza nafasi ya winga wa kushoto. Huyu ana thamani ya euro 125,000. Na mshambuliaji mwingine ni Agustinho Cristovao Paciencia anayejulikana kama Mabululu, mzaliwa Juni 1, 1992, ana umri wa miaka 32, raia wa Angola, akicheza nafasi ya ushambuliaji, yani mshambuliaji wa mwisho, akipita vilabu vya Progresso, Petro Atletico Luanda, CRD Libolo, lakini pia Inter Club pamoja na Donant Football Club, bila kusahau First de Agosto, zote zikiwa za pale nchini Angola, na kwa sasa yupo katika klabu ya Ittihad Alex ya pale nchini Misri. Lakini pia mshambuliaji mwingine Huyu ni Fiston Kalala Mayele, yeye anakwambia dili lake la kujiunga na kikosi cha Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba yani Mo Dewij amewasiliana na mshambuliaji wa Pyramid Fiston Kalala Mayele na kumwambia anahitaji huduma yake Msimbazi Simba, lakini Mayele akamjibu tajiri kuwa Pyramids wanamlipa pesa nyingi sana, hivyo kuna ugumu kukamilisha jambo hilo. Huko tajiri akamwambia Mayele anamkatia tiketi wakakutane huko nchini Dubai wafanye mazungumzo zaidi, kwa sababu pesa kwake sio shida, atasema anataka kiasi gani na Simba watamlipa. Ila Mayele amegoma na kusema kwa sasa ni ngumu kwenda Dubai, kwani ligi yao bado inaendelea kuenda. Ligi isingekuwa inaendelea, Mayele angekutana na boss huko nchini Dubai kwa ajili ya kuyajenga. Na mchezaji mwingine ni Elie Mpanzu, mzaliwa wa Januari 1 mwaka 2002, akipiga katika klabu ya AS Vita Club, raia wa DRC Congo, akipiga katika nafasi ya winga wa kulia, naye pia katika rada za kujiunga na kikosi cha Simba. Bila kumsahau Jean Makoso Mundere, mzaliwa Machi 27, 1992, ana umri wa miaka 32, raia wa DRC Congo, naye katika eneo la ushambuliaji anayekipiga kwa sasa katika klabu ya Alcoms, naye anahitajika sana na anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia katika eneo la mabeki wanaotajwa kujiunga na kikosi cha Simba yupo Fasika Idumba, yeye ni mzaliwa wa Februari 28, 1999, ana umri wa miaka 25, akicheza beki wakati akiwa na thamani ya euro 300,000. Lakini pia akipita vilabu vya FC Saint Eloi, Cape Town City ambayo yuko mpaka sasa, lakini akikipiga katika klabu ya Valerenga ya nchini Norway kwa mkopo. Beki jingine ni Tandi Mwape, raia wa Zambia, mzaliwa wa Juli 20, 1996, ana umri wa miaka 27, akicheza katika klabu ya Zesco United Football Club. Na mchezaji mwingine huyu ni mlisi wa Mohamed Hussein Tshabalala, anaitwa Valentin Nouma, mzaliwa wa Februari 14 mwaka 2000, na umri wa miaka 22 kwa sasa, raia wa Burkina Faso, akicheza beki ya kushoto. Yeye akipita vilabu vya Rahimo Football Club, AC Donas pamoja na FC Saint Eloi ya pale nchini DRC Congo. Na beki jingine ni Onyango, sio Josh Onyango, huyu ni Brian Onyango, raia wa Kenya, mzaliwa Juli 24 mwaka 1994, na ameshapewa mkono wa kwaheri na kikosi chake cha Mamelodi Sundowns. Sasa yupo huru. Simba walikuwa wanavutiwa kumsajili mchezaji huyu mwenye thamani ya euro 400,000. Akipita vilabu mbalimbali katika karia yake ya soka nchini South Africa pamoja na nchini Kenya. Kenya amepita Posta Rangers Football Club pamoja na Tusker Football Club, lakini South Africa amepita Santos Football Club, Maltesburg Football Club pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini pia vivyo kuhusu Kenneth Semakula, yeye ni mzaliwa Novemba 14 mwaka 2002, raia wa Uganda, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mkabaji, beki wa kati na beki wa kulia, akicheza vilabu vya Busoga United, Bidikobulu Football Club pamoja na Sports Club Villa Kampala, zote za pale pale nchini Uganda. Na beki mwingine huyu ni Anthony Trabitra, mzaliwa Disemba 27, 1998, ana umri wa miaka 25, raia wa Cote d'Ivoire yani Ivory Coast, naye katika rada za kikosi cha Simba, akicheza katika timu mbili tu katika historia ya maisha yake ya soka, FC Foix pamoja na ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Mtazamaji wa West TV, hao ndio wachezaji wote ambao wameshasajiliwa, wanakaribia kusajiliwa na wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia nimekugusia ishu ya kocha mpya pamoja na wachezaji wote ambao wameshaondoka na wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.